Karibu sana mtazamaji katika Mapito Online TV, upande wa segment ambayo inakwenda kwa jina la LOVEZONE, ambapo nakuwa nazungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mada ambazo zinazohusu mahusiano. Na kulia kwangu niko na couple ambayo leo tutakwenda kujadili mada kubwa sana ambayo inahusiana na kwa nini urafiki kati ya mwanamke na mwanaume mara nyingi huwa unaishia kwenye urafiki wa mapenzi, na ikaja ikatokea kwamba mwanaume akamtaka mwanamke ambaye alikuwa rafiki yake wa kawaida, alafu yeye akakataa, basi hupelekea ugomvi na mwisho wa siku ule urafiki unakuwa unakufa. Kwa hivyo tutaangalia sababu kwa nini inakuwa hivyo, lakini pia tutajadili kwa nini watu ambao waliokuwa wapenzi wanapoachana basi hawawezi tena kubaki kuwa marafiki, badala yake wanabaki maadui. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday, Abra Love, yote unaweza kuniita. Karibu sana mtazamaji. E bwana, mambo vipi?
Eh bana, poa kabisa. Mambo anasemaje?
Safi, mzima sana.
Mzima sana, leta habari.
Naona leo umekuja na bidada.
Bidada nimekuja naye leo nikasema tutakitwanga kipindi leo. Leo bidada nina kipindi naye kwa sababu naona sielewi.
Mambo yanakuwa vagaranti.
Mambo naona vagaranti kwa nini?
Okay, naongea na nani kwanza mtazamaji ambaye atamani kujua?
Unaongea na Idrisa aka Mjomba Mjomba.
Karibu sana mjomba mjomba.
Asante sana.
Naomba basi mpasie bidada naye ili tuzungumze naye.
Okay.
Bwana, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Mzima sana.
Mzima.
Naona ile kutoka Mwanza leo ni
Yeah. Kihali cha baridi baridi kidogo nini na makoti fresh.
fresh au vipi? Bwana, unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Julieta Hassan.
Julieta.
Yeah.
Nakumbuka kuna ile hadithi ya Romeo na Juliet.
Julieta ndo mimi.
Kwa hiyo huyu utamuita Romeo basi.
Romeo.
Bwana mjomba mjomba, nataka nikute Romeo.
Na vizuri sana kwa sababu ndo zimegongana hivi.
Julieta na Romeo.
Vimeoana.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Sasa mada kubwa leo ambayo ningependa tujadili pamoja ni watu wanapokuwa marafiki alafu baadaye huyo urafiki wao unapelekea mwisho wa siku wanajikuta wanaingia kwenye mapenzi. Nataka kujua ni mapenzi yenu yalianza vipi, kuanzia kwenye urafiki au vipi hivyo?
Sisi mapenzi yetu bana yalianzia kwenye urafiki. Na makosa mengine nikiwa nina vyangu namchukua bidada tu tukale, tuna enjoy, simwambii chochote, simgasi. Sasa bidada mwenyewe siku moja akaniambia, kwa nini unaonaje, kwa nini kwani mimi sifai kuwa mtu wako? Nikamwambia haina shida, naona unanihudumia, unajali hata uniambii chochote. Nikamwambia sasa nikikwambia utaona kama na kwa sababu nakugharamia, lakini wewe angalia nani anakupenda, nani anakujali.
Haya, bidada, kweli anachosema huyu bwana? Kweli anachosema huyu?
Hapana, sio kweli, kwa sababu urafiki wa mwanaume na mwanamke ni ngumu sana. Kipindi tunafahamiana alionyesha hisia za mapenzi, sio urafiki. Ingawa hakuniambia, ila alionyesha kabisa kuwa ananipenda.
Ulijuaje kama alikuwa anakupenda naye akakueleza?
Sasa alivyokuwa ananijali, ananikia, alivyokuwa anaongea na mimi kiupole, romantic nini. Ehe, hivyo tu nilijua ananipenda, ila hakuniambia.
Sasa kwa nini msibaki kwenye urafiki na mkaingia kwenye mapenzi?
Kwa mwanaume ni ngumu sana kuwa na rafiki wa kike.
Okay.
Kiukweli, sijui wanaume waliumbwa vipi. Ni changamoto sana wanaopitia wanaume kuwa na urafiki karibu yani wa kawaida na mwanamke ni ngumu.
Wa kawaida. Yaani lazima atakwenda kwenye mapenzi.
Haijawahi kutokea kwa upande wangu nikapata rafiki wa kiume.
Lazima baadaye anakuja na kutongoza.
Hapana, lazima tu akutake kimapenzi ndio.
Sasa akikutaka wakati huo unajua kwamba ni rafiki yako, inakuwaje? Yani una ule urafiki unaendelea tena ukimkatalia, au wewe huwa unamkubalia kwa kuwa unahofia kwamba nikimkatalia ule urafiki utakwisha, ama inakuwaje?
Sasa kama mtu simpendi, sina hisia naye, siwezi ananitaka alafu tuendelee kuwa kwenye urafiki wakati ananitaka. Bora nimwambie tu mapema kwamba kama uwezi urafiki na mahusiano kwangu hayawezekani, tafuta namna nyingine.
Okay.
Eh,
Sasa hii kwanza, unaweza ukawa na rafiki wa kiume ambaye humpendi, yani ikawa huyu ni rafiki yako lakini humpendi, sawa, yani ni rafiki lakini humpendi.
na Yaani naweza nikaa na rafiki lakini nampenda kiurafiki tu.
Mm.
Akija kuniletea yale mambo mengine simpendi kabisa kabisa.
Mm. Sasa huwa unamwambia, kwa mfano ni rafiki yako, huwa unamwambia kwamba mimi nina mpenzi, au unakuwa humpi stori za mpenzi wako, au unaona kwa huna mpenzi yule anabaki kuwa rafiki yako, inakuwaje?
Yaani kama rafiki yangu namuhitaji na ninahitaji tuendelee kuwa na urafiki naye, hata kama sina mpenzi nitamwambia nina mpenzi, na mchumba ndio.
Mm. Safi sana, hiyo nimeipenda sana.
Ehe.
Eh bwana,
Lakini kama namuhitaji huyo mwanaume ametaka tuwe marafiki ila nampenda, nitamwambia kwamba mi sina mahusiano, sina mwanaume.
Mm. Umwambie hata kama ulikuwa unayo.
Eh, simwambii.
Okay. Eh bwana, ningependa sasa niongee na mjomba, mpe hapa mzee Romeo, mpe mic. Eh bwana Romeo, umemsikia bidada vizuri.
Ndio sana tu, nimemsikia vizuri sana.
Hivi wewe katika historia yako unazungumziaje kwamba ikitokea uko na rafiki wa kawaida,
Mm, mm,
alafu baadaye unataka kuubadili ule urafiki wa kawaida kuja kwenye urafiki wa kimapenzi? Kwanza nataka kujua hiyo situation umewahi kukumbana nayo, na kama umewahi kukumbana nayo huwa unapata changamoto gani pindi unapoamua sasa nataka niubadili urafiki wa kawaida kuwa wa kimapenzi?
mm. Kwa kweli kama vita ile unatengeneza vita, unifahamu kwamba unakopa umeandaa mashambulizi kwamba hapa natengeneza vita. Hii vita ninayotengeneza, je, naweza kukabiliana nayo? Kama unaweza kukabiliana nayo, kwanza utakuwa ushamjua adui wako kwamba kuna vitu gani anavipenda, alafu kuna vitu gani vinamfanya mpaka aweze kukubali, hali ya kuwa ulikuwa marafiki naye.
Ndio, ndio.
Kwa nilichoangalia labda nimsome psychology bibie kwanza. So katanguliza kuhudumia tu pesa, lazima nimsome psychology na kwanza anapenda kitu gani?
Mm.
Kwanza anapenda mwanamume smart, uwe msafi, alafu mwanamume mwenye kujielewa, mtafutaji, ushanifahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vigezo, alafu vile vile anapenda kubembelezwa. Kwa hiyo hivyo vigezo vyote vinne hivyo nikaamua kuvifanyia kazi. Nikaona okay, kwa sababu hakuna mtu mbaya duniani, kila mtu ni mzuri, isipokuwa kila mtu atakayempenda mwenzake ndo mzuri wake.
Ndio, ndio, hakika, hakika, hakika.
Ushanifahamu? Kwa hiyo nikaona swala ambayo itanifanya bibi asinipende kwa sababu nimemkurupua.
Mm.
Ushanifahamu? Lakini natengeneza vita.
Mm.
Vita hii na mambo haya mawili. Akinikatalia mimi bibi nitamchukia.
Kwa hiyo urafiki utakuwa unakufa.
Utakuwa umeshuka, ushanifahamu?
Ndio, ndio.
Na bibi ataona kumbe na afa ataanza kutangaza yeye alikuwa kanitaka hivyo ndio tuko urafiki. Mimi sijampenda, kwa hiyo sijataka yale. Nikaona hata huyu bibi anapenda kitu gani? Usmati, kuhudumiwa, kupendeza naye ukimjalijali, okay. Kwa hiyo ndo nikaamua kutumia udhaifu wake huyu vile ndo
Kubadilisha huo urafiki kuja kwenye mapenzi.
lakini nime take time kidogo.
Take time.
Na gharama zimeondoka kidogo.
What if kama angekukataa kwenye huo kutoka kwenye urafiki kuingia kwenye mapenzi, angesema kwamba bwana, mie wewe nimekupenda kirafiki na sio kimapenzi, ili kwako ungelichukuliaje na ungelipokeaje?
Mm, mm. Ili bwana mimi angetengeneza vita
Angetengeneza vita.
tena kubwa, maana hata namba angefuta na hata tukutana njiani asinisalimie kwa sababu nitakuwa ninaumia.
Okay.
Mm,
Anyway, sasa tunakuja kwenye upande mwingine hapa ambapo ndo tayari tunaashumu kwamba mmeshakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini kama ilivyo hata vikombe vikikaa pamoja huwa kuna kipindi inatokea vinagongana.
mm,
Sasa wakati mko kwenye uhusiano wa kimapenzi ikatokezea mkagombana, mkatengana, uhusiano wa kimapenzi ukafa, je, unaweza ukabaki uhusiano wa kirafiki mara baada ya uhusiano wa kimapenzi kufa?
ndio. Huko ndo unakopo kwenye hatari zaidi, ushanifahamu? Huko ndo unakopo kwenye hatari zaidi, ushanifahamu?
Ndio.
Hiyo inakopo ni hatari kabisa, kwa sababu urafiki ukivunjika, yani mapenzi yakivunjika, unakopo na bifu moja kubwa sana.
Ndio.
Sasa mimi ninachokifanya kabla uhusiano hujavunjika, kwanza naanza kujitoa kabisa taratibu. Nikijua hapa kuna matatizo, kwanza nitaachana naye huyu labda kwa kumfumania, sio kwa sababu hajapika au hajanifulia nguo au hajanipikia hajanibembeleza, ila huyu nitagombana naye kwa kumfumania na mwanaume mwingine, ndo nitaachana naye, na huo ugomvi utakuwa ni vita kama Urusi na Ukraine.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba katika mahusiano yenu ikitokea ukavunjika uhusiano wa kimapenzi, kubaki tena marafiki ni ngumu.
Mm. Mm. Kabisa.
Naomba mpatie naye bidada hapo nizungumze naye. Okay, nimempatia hapo. Mpe tu mkononi akamate.
Juliet,
Yes.
tumeona kwamba kutoka kwenye urafiki baadaye mnakuja mnakuwa wapenzi. Sasa mmeshakuwa wapenzi, alafu yale mapenzi yenu yakatokea yakavunjika. Yeah. Can you be a friends, kwamba mnaweza kuwa tena marafiki?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, yani siwezi kwa sababu tukiwa marafiki kuna muda tutakumbushia ya nyuma. Kwa hiyo yale mambo sitaki yajirudie. Si unajua tena huwezi kurudia matapishi ukishatapika. Kwa hiyo hata urafiki pia sihitaji.
Okay.
Siwezi kurudia, yani hatuwezi kuwa marafiki kamwe.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaconclude kwamba watu ambao walikuwa wapenzi hawawezi tena kuwa marafiki.
Kwangu hawezi kuwa tena rafiki yangu.
Haya, neno la mwisho labda ungesema tuweze kuagana, maana leo kipindi chetu kina dakika chache sana kutokana na mambo kwa mengi. Tueleze jambo lolote lile la kimahusiano, iwe ushauri, iwe usia, iwe chochote kile ambacho kinatokezea kwenye mahusiano.
Kwa upande wangu kwenye mahusiano, ili mahusiano yaendelee na yadumu, mpate kunanili kuelewana safi, mtakuwa mwanze na urafiki, baadaye ndio mwingie kwenye mahusiano. Mahusiano yatakuwa mazuri na yatadumu fresh, kwa sababu kutakuwa na ucheshi ndani yake, utani, mtaambiana vitu vingi, hamtafichana.
Ndio.
Mkishazoeana kwanza kama marafiki mwanzo, ndio mkaingia kwenye mapenzi. Sio kuingia tu kwenye mapenzi from nowhere, tayari nyewe ni wapenzi. Hayo mapenzi hayatadumu.
Bana, nimekuelewa sana tena sana, na naomba upatie mic brother hapa, upatie tena mic mkononi. Nimekuelewa vizuri, na pointi kubwa ni kwamba mahusiano yoyote yale ni lazima yaanzie kwenye urafiki. Yakianzia kwenye urafiki yanapendeza zaidi, maana mnakuwa mmepata kujuana vizuri sana. Kwako mjomba Mwamba,
Ndio.
Juliet,
Tulia.
tumemsikia bidada akizungumza kwamba neno lake la mwisho kabla tujaagana kwenye kipindi hiki ni kwamba anasema ili mapenzi yaje yadumu, basi ni lazima wale wapenzi waanzie kwenye urafiki, alafu baadaye waje kwenye mapenzi. Wewe kwa upande wako, jambo lolote, si lazima useme hilo, unaweza kusema lolote lile kuhusiana na hiki ambacho tumekiongea kama usia kwa watu ambao wanatazama sasa hivi. Yupo pale Profesa Kevin.
Mimi nadhani cha msingi kwamba cha kuongeza ambacho ni kifupi cha kuongeza, unajua unapotaka kuanza urafiki, unapokuwa na urafiki na mtu unaanza kuvutiwa kidogo kidogo, ndio mapenzi yanakupa matamu sana, kwa sababu unakuwa ushamjua udhaifu wake anaopenda, kuliko kumkurupukia mtu ambaye humjui from nowhere ukaanza mapenzi ukanogewa, mwisho wa siku ukaoa. Je, unamjua ni nani uliomuoa?
Ndio.
Hujui, lakini huyu uliomzoea ni rahisi sana kumcontrol, kumbe huyu hapendi kitu hichi, kipendi kitu hichi. Kwa hiyo mkianza uhusiano unakuwa ni mzuri zaidi. Na kingine ambacho kitakufanya mpaka muendelee kuishi na mapenzi yenu ni heshima. Yaani dharau, kudharauliana, alafu na mikataba yenu yani isiwe ya kijingajinga, yani kuwa serious serious. Hicho tu ndio kinachotakiwa kuzingatia.
Ndio. Haya, mimi nikushukuru sana, lakini kabla sijakushukuru, neno la mwisho labda ningependa kusema ni kwamba kulingana na kile ambacho nimezungumza ni kwamba kuna msemo wanasema mapenzi na mazoea ni miisho miwili katika kijiti kimoja.
Yeah. Ndio.
Yaani kama mwanzo yataanza mapenzi, basi mwishoni huko tutamalizia mazoea, na kama mwanzo yataanza mazoea, basi mwishoni yatamalizikia mapenzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo basi, nini nachelea kusema ni kwamba mapenzi yanachoshwa na mazoea, na mazoea nayo pia yanajenga mapenzi.
Yes.
Bi maana kwamba kama mlianzia kuwa wapenzi baadaye mkazoeana, basi inapelekea heshima inapungua, dharau zinajitokeza, vitu kwa namna hiyo. Lakini pia kama mlianza na mazoea, mkazoeana, mkajuana, marafiki kama ambavyo mmesema, baadaye yanakuja yale mapenzi. Ndio maana ya mazoea, mapenzi ni miisho miwili katika kijiti kimoja.
Mapenzi.
Neno moja la mwisho, wewe umempendea nini wewe?
Huyu bwana mmempenda hichi kibichwa chake na kisura chake, hichi kibichwa chake hichi. Nakipenda sana yaani hata kama amenyoa ni hana gharama, lakini kapendeza, hajasuka sijui 30 40, Yaani alafu vile vile wife wa mwanzo ambao nimezaa naye anafanana naye, lakini huyu kamzidi kidogo wife, kamzidi kidogo wife, lakini sura ndo zile zile, bichwa ndo vile vile, hakuna kichogo huko, ni mtoto ile anapendeza, ushanifahamu?
Mike. Ndio. Haya. Okay. Na kitu gani ambacho kingine ukipendi kutoka kwake? Mike tafadhali. Sogeza mic mdomoni wewe kwako.
Kitu kwa huyu
Kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwake?
mimi bana, kitu ambacho sikipendi kwanza uvivu,
Mvivu.
asiwe mvivu eh.
Okay.
Wewe unasema si mvivu au ni mvivu?
Sio zamu yako.
Ah, tumechanganya.
Naomba nizungumze na yeye, anaambie kile ambacho hakipendi kutoka kwako.
Uvivu.
Uvivu. Okay. Patie basi na yeye. Tule wakati tunahitimisha na vipindi wanakuwa na maswali ya mwisho mwisho, maswali ya kichokozi.
Yes.
Kitu gani ambacho ulichopenda kutoka kwa jamaa hapa?
Huyu jamaa nimempendea urefu, urefu, mrefu na muonekano wake basi wa nje.
Nini? Okay. Na kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwake?
Kitu ambacho sikipendi cha kwanza, yaani anapenda kufoka. Ukimkosa kitu kidogo anafoka, anakuja juu sana. Wakati kitu ni kidogo tu anafoka sana yeye.
Mkali. Bwana, mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, bila shaka umeenjoy, umetazama kipindi cha LOVEZONE. Mimi jina langu naitwa Amba Tuesday. Nikukaribishe sana kwenye Mapito Online TV. Usiache kutazama na usiache kusubscribe ili basi kila mnapoingia huo wa kwanza kupata. Kwa maoni na ushauri unaweza kumcheki kupiga 0772678786. Shukuru sana director Professor Kevin kwa ushirikiano wako, kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya hapa umeweza kuonekana vizuri. Bye bye. Nyuma ya kamera pia kuna mtu mwingine ambaye alikuwa akikupendezesha na nini, anaitwa Hawa hii pia umeweza kumcheki. Asante sana, nikushukuru, bye bye.